Bana, gazeti la Mwananchi leo limekuja na kichwa cha habari kikubwa katika ukurasa wake wa mbele unaosema Sabaya na Kakoko ngoma nzito. Sasa hapa nitawasomea kwa kifupi habari hii kwa kifupi inamaanisha nini kuhusu vigogo wawili waliokuwa wanatamba sana enzi za JPM lakini wakaja kuondolewa na Samia Suluhu. Nitaanza na Sabaya. Tukianza na Sabaya ni kwamba TAKUKURU inasema imeendelea kupokea malalamiko mengine mapya kutoka kwa wananchi ambao wanadai kwamba walidhulumiwa na Sabaya. Mwananchi ilikuwa likimnukuu mkurugenzi wa TAKUKURU ambaye anaitwa ni Salum Hamduni, anasema kwamba kuna uchunguzi zinaendelea kwa kuwa kuna wananchi waliojitokeza kulalamika na tumepokea malalamiko yao na tunayafanyia kazi. Kwa ni upande wa Sabaya huyo. Haya, tuende kwa upande wa Kakoko sasa, ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mamlaka ya bandari kabla ya kuondolewa na Samia Suluhu baada ya kupokea ripoti ya CAG. Hii ngoja nikusomee kama ilivyo. Haya, TAKUKURU na uchunguzi wa TPA. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa TAKUKURU alisema taasisi yake imekamilisha uchunguzi wa baadhi ya vigogo wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA na kwamba baadhi ya majalada yameshafikishwa katika ofisi ya taifa ya mashtaka, yani ofisi ya DPP. Tuhuma za ubadhirifu katika mamlaka ya bandari zilianza Desemba mwaka 2020 baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda kamati ya uchunguzi na baadaye baadhi ya watendaji wa TPA kusimamishwa kazi kutokana na kutuhumiwa kuwa walihusika katika ubadhirifu huo. Hata hivyo, Machi 28 mwaka huu, akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na TAKUKURU, Rais Samia Suluhu alisema kuwa ripoti ya CAG inaonyesha ubadhirifu mkubwa, lakini waliochukuliwa hatua ni watendaji wa chini pekee. Baadaye Rais Samia alisema amemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Mhandisi Deusdedith Kakoko ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha kiasi cha takriban shilingi bilioni 3.6 ambazo zilitumiwa na mamlaka hiyo. Akizungumza kuhusu uchunguzi huo, Hamduni alisema kuwa wanaendelea na uchunguzi huku baadhi ya maeneo ya uchunguzi yakikamilika na majalada yake kufikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ofisi ya DPP. Haya, namnukuu Hamduni hapa akisema bado tuko katika hatua za uchunguzi, ukiondoa majalada machache ambayo tayari yameshawasilishwa katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini bado kuna majalada mengine sio vizuri sana kuyaongelea kwa sababu kuna watu wengine walishafikishwa mahakamani kwa upande wa Kigoma na Mwanza, bandari za Kigoma na Mwanza, alisema Hamduni. Uchunguzi huo unawahusu waliokuwa watendaji wa TPA katika bandari zake za Kigoma na Mwanza pamoja na makao makuu Dar es Salaam. Tayari Kakoko alishaondolewa TPA kabla ya kukamatwa Machi 20 na kuhojiwa na TAKUKURU dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Kwa kifupi ni kwamba kuhusu TAKUKURU ni kwamba kuna baadhi ya majalada yashakamilika, yashafanywa uchunguzi na TAKUKURU, yameshakamilika na yameshapelekwa katika ofisi ya DPP ambaye ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali huyo. Kwa kuna baadhi pia amebaki hajakamilika, nadhani na yenyewe atakamilika muda si mrefu.